Ikiwa Chuo Kikuu cha Dodoma ni wanufaika wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yaani HEET Project, mradi ambao unatekelezwa na taasisi mbalimbali za elimu ya juu na elimu za kati hapa nchini, tarehe 22 Januari 2024 yamefanyika mafunzo juu ya ukatili wa vitendo vya kijinsia, elimu ya afya pamoja na elimu juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani HIV AIDS. Mafunzo hayo yalijumuisha watumishi mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, wakiwemo watumishi kutoka kurugenzi ya huduma za wanafunzi, watumishi kutoka kurugenzi ya huduma za maktaba, watumishi kutoka hospitali ya chuo pamoja na wawakilishi wa kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dodoma. Dr. Lili Makalanga, mratibu wa kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dodoma, ambaye pia ni mratibu wa masuala ya kijinsia wa mradi wa HEET Chuo Kikuu cha Dodoma, anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Elimu hii ina manufaa sana kwa sababu wao wanashughulika na wanafunzi kwa karibu sana katika mambo mbalimbali ya kila siku kwenye mabweni, hasa wenzetu hao ambao wako katika kurugenzi ya huduma za wanafunzi, lakini pia katika mazingira mbalimbali wanafunzi wanayopaswa kuishi, lakini pia huduma za hospitali, huduma za afya. Tuna wanafunzi ambao wanakwenda hospitalini, tunatamani mazingira yawe salama wanapopata huduma hizi za afya, lakini pia wapewe elimu mbalimbali. Kwa hiyo kundi hili linapata elimu hii ili kuboresha huduma mbalimbali wanazozitoa, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa vijana wetu, lakini pia kwa wanajumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia katika huduma za maktaba, wanafunzi wetu pia wanatumia maktaba. Tunatamani wahudumu mbalimbali katika maktaba wawasiliane na wanafunzi au mtumishi yeyote anayetumia huduma za maktaba katika namna ambayo italeta usawa wa kijinsia na kujali hasa mahitaji maalum, kwa sababu tunao wanafunzi ambao pia wana mahitaji maalum. Wengine wana uono hafifu, lakini wengine wanaona, wanasikia kwa mbali. Kwa hiyo huduma hizi kwa mtoa huduma yoyote anatakiwa ajue mahitaji mbalimbali ambayo kwa mteja wake anayemhudumia. Kwa hiyo mradi huu umekuja pia kukuza hasa huduma hizi ambazo tulikuwa tukizitekeleza hapa chuoni, lakini pia kuwajengea uwezo zaidi kundi kubwa la watumishi ambao wanahusika zaidi na wanafunzi. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya mradi wa HEET kwa kutuwezesha kufanya yote haya kwa ajili ya kuimarisha huduma mbalimbali katika taasisi yetu.
Ikiwa semina hiyo ililenga zaidi kuongezea uwezo kundi kubwa la watumishi, hasa watoa huduma kwa wanafunzi, na hapa wanaelezea walichokipata baada ya kupata mafunzo hayo.
Sisi kwetu tunafurahi kuyapokea mafunzo haya yaliyoandaliwa na programu ya HEET. Yanatusaidia sana, yanatupa ujasiri na nguvu ya kupambana na mambo mbalimbali, kwa sababu kawaida sisi kama hospitali wateja wetu asilimia kubwa ni wanafunzi, na kwenye huu mradi unalenga hasa jinsi gani ya kuangalia changamoto tunazowapata wa watu wenye rika la kuanzia hiyo miaka 19 mpaka 24 ambayo wengi wao ni wanafunzi wetu. Kwa sisi kama hospitali au kama watu wa huduma ya afya tunafurahia kupata ya mafunzo kwa sababu yanatusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinakabiliana na hawa wanafunzi, kwa sababu sio tu kwa sababu ya kutibu matatizo yanayowaleta hospitali, lakini tunaweza tukaenda mbali zaidi ya yale magonjwa yao ambayo yanaleta hospitali. Na inasemekana kwamba watu wengi wanakuja hospitali sio kwa sababu wanaumwa au wanahitaji dawa, lakini wanakuwa tu na shida nyingine ambazo za kisaikolojia. Kwa hiyo mafunzo haya yanatusaidia au yatatusaidia sana kwenye kukabiliana na changamoto mbalimbali za hawa wanafunzi. Tumeona mambo mbalimbali kama mambo ya gender violence, lakini pia tumeona mambo ya HIV au mambo ya STI. Kwa hayo yote kwa ujumla yanatusaidia sisi ni jinsi gani ya kuongea karibu zaidi na hawa wanafunzi, kwa sababu kama mwanzo tulikuwa mtu akija anaumwa unamhudumia tu kawaida, unampa dawa anaondoka, upati muda mzuri wa kuangalia hasa chanzo cha mambo yake. Lakini kwa kutoka mafunzo haya sasa, tukitoka leo tutaenda kuongea vizuri na hawa wanafunzi wetu au wateja wetu wote kwa ujumla, kuangalia namna gani ya kuweza kukabiliana na matatizo mbalimbali yanayotokana na wao kama wanafunzi.
Kwenye ukatili wa kijinsia tunaona kwamba wanafunzi wanashindwa kuepuka au kutoa taarifa sahihi juu ya ukatili wanaofanyiwa. Kwa hivyo sisi kama wazazi, walezi, lakini kama ofisi tutawapa wanafunzi uhuru Na elimu juu ya manufaa ya kutoa taarifa pale wanavyofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.